Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe nawe katika jina la Yesu Kristo. Ewe mtazamaji ambao unafuatilia kipindi hiki cha neno la Kristo kutoka Gombo Maranatha Church, ni mimi kuhani wa kifalme mtumishi wa Bwana Yesu Kristo Allista Albano nikikualika, na somo la leo linasema uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Kuwa hodari katika hiyo. Kuwa hodari kwa tafsiri ambayo si rasmi ni kuwa na ujasiri. Na tunapoambiwa kuwa na ujasiri, maana yake katikati ya hilo jambo kuna mambo magumu au kuna mambo mazito, kuna mambo yanayoweza kusema kwamba sitofahamu, yani uelewi kuna nini kitatokea hapo mbele. Lakini pia kwa tafsiri nyingine, katikati ya hiyo safari kuna changamoto, na ndio maana Kristo hapa anatuambia uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ule uhodari unaotakiwa hapa ni ule ulio ndani ya Kristo Yesu, ndio ambacho tunatakiwa uwe nao. Kwa hiyo mpendwa unayetazama katika kipindi hiki na kusikiliza katika jina la Yesu Kristo, tambua uhodari ulio katika neema ya Kristo. Napoeleza hivi pia naelezea pia kwa sehemu nyingine kwamba watu wengi ambao wanaitwa Wakristo, ambao tunasema wameokoka na wanampenda Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yao, wamemteua kuwa nafasi yao, wanashindwa kuelewa ile neema ni hali fulani ya upendeleo ambayo Kristo au Mungu ametujalia kwa watu wake. Kwa hiyo ile neema inawafanya pia waone kwamba maisha ni rahisi sana, au changamoto za dunia haziwezi kuwapata watu walio ndani ya Kristo, kitu ambacho si kweli. Katika maisha yote ya kuwa mtumishi wa Kristo au muumini unayemfuata Yesu Kristo katika roho na kweli, kumbuka kwamba kutakuwa na changamoto, na ndio maana kuna neno hodari. Sehemu nyingine anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kuna maneno haya Mungu anasema uwe hodari, na maana kuna vitisho, kuna changamoto nyingi sana. Unapotoka katika ufalme mmoja kwenda ufalme mwingine, ule ufalme ambao uliutoka hautaweza kukuacha kirahisi, na hasa kama umebeba vitu vya thamani, yani una thamani kwa upande ule. Tunaona pale wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, Farao hakuachilia kirahisi, kwa sababu alikuwa anafaidika nao. Ile nguvu yao na uwepo wa wale wana wa Israeli katika Misri ulikuwa kuna faida kwa Farao na watu wake Misri. Kwa hiyo hata kama alipotoa nafasi ya kuwaruhusu, hata licha ya kupatana mapigo kadhaa, hata wakamruhusu kutoka nayo wale watu, mtumishi wake Mungu Musa, bado Farao aliwafuatilia mpaka mwisho. Na bado hata leo nakwambia ambao mnasema umeokoka, siamini kabisa kwamba baada ya kuokoka yani maisha ni tambarare, ama kama kuna pambio linaimbaga kwa Yesu ni tambarare, maisha rahisi. Lazima kuna changamoto. Sasa nisiongee sana maneno yangu, lakini tuangalie katika Biblia kitabu cha waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo. Timotheo ni mwanafunzi wa Paulo, mmoja ambaye anaeleza kwa sehemu nyingine anaitwa mwanae katika mwana wa kiroho. Kitabu cha waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo. Tuangalie kitabu hicho katika hii waraka wa pili na ile sura ya pili. Ningependa kuitafakari sura nzima ya pili kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mfalme wa wafalme na Bwana wa Bwana Yesu Kristo, ninaomba uniwezeshe kufikisha ujumbe juu ya nafsi na roho na mwili wa kila mtazamaji anayetazama na kusikiliza kipindi hiki popote alipo katika hii sayari dunia, katika ulimwengu huu. Ninaomba ikafanyike kuwa msaada na akapate kufunguliwa na kupata kuponywa kutoka katika hali ya udhaifu aliokuwa nao na kutambua kwamba nini kinachopaswa kufanywa katika maisha ya wokovu anapoishi katika hii sayari dunia, popote katika mabara yote yaliyo katika sayari hii dunia. Natamka katika uweza wa jina lake Yesu, na mimi pia nisifanyike tu kuwa kibao cha kuelekeza wengine, na mimi nikabaki, na mimi niweze kuyaishi yale mafundisho ambayo nayapata kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Amen. Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Anazungumza kama anazungumza na rafiki yake. Nimesema hapa Paulo kwa Timotheo, Timotheo ni mwanae. Lakini leo nazungumza na wewe unayenisikiliza na kutazama popote ulipo kwamba Yesu anaongea na wewe kama mtoto wake. Anakuambia wewe mwanae, mtoto wake. Na tafsiri ya Biblia nyingine inaweza kuhusu mtu huyu ni mtoto wake, mwanae. Anasema uwe hodari katika Kristo Yesu. Uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Ile hali ya neema ya kuto kuona hata kama kuna madhara ama ugumu isikufanye ukajibweteke ukaona maisha ni rahisi kihivyo, haipo. Kwa hiyo anamwambia, anaongea katika hali ya kirafiki, anamwambia basi mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha wengine. Kwa hiyo Kile ambacho naleta kwako wewe unayenisikiliza popote ulipo katika jina la Yesu Kristo ni kwamba kitakujenga wewe kwanza, na kikisha kujenga wewe, peleka kwa mwingine, fundisha mwingine apate kufahamu na kufahamu hichi. Inazungumza kwa ajili ya wapendwa wa Kristo wenzangu popote walipo katika jina la Yesu Kristo, hata wanaomfuata Yesu Kristo, waliomkubali kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yao. Tunaishi katika zama ambazo ni hatari kuliko ambazo pata kuwepo katika ulimwengu. Adui Ibilisi, Shetani ametafuta kila ila kutafuta jinsi ya kuweza kukamata na kuwachomoa watu ndani ya maisha ya Kristo ili kuwaweka katika mfumo wa mpinga Kristo bila wao kujijua. Sasa tuangalie mstari wa 3 unasemaje? Anasema hivi: ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Kwa hiyo kila anayemwamini Yesu Kristo ajitambue kwamba anafanyika kuwa askari, askari hodari. Na askari, hakuna askari goigoi. Nimeona ukienda hata kwenye kambi kadhaa za askari, kuna mahali kunaitwa smart area ambapo unatakiwa upite kikakamavu. Haijalishi umekuja kutembelea jeshi, lakini wewe sio mwanajeshi, lakini unatakiwa uwe mkakamavu. Napenda sana taasisi ya kijeshi, naipenda sana. Hata kipindi fulani nilitarajiwa kuwa huko mmoja wa wanachama hicho, yani mfuasi wa hicho ama kujiunga na jeshi, lakini Mungu aliniambia nikae huko kwenye eneo lingine. Sio kwamba silifahamu, nafahamu kwa kiasi. Napenda sana wanajeshi, ni moja kati ya taasisi zilizo makini na bora ulimwenguni, kwa sababu wana unyenyekevu, wana utii na wako hodari. Na Biblia inatuambia Yesu yeye ni Bwana wa majeshi. Kwa hiyo ina maana kwamba ni mfumo halali kabisa wa kijeshi ulioko ndani ya wanaomwamini Yesu Kristo. Anasema hapa, hebu angalia, anasemaje? Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hapa Yesu anaeleza kwamba ushiriki taabu, kama unaona anatuambia ushiriki taabu. Kwa hiyo tunatakiwa tushiriki taabu katika Kristo. Kumbe kuna taabu ambazo Wakristo wengi waliokoka wanasema ukipita kwenye taabu umemkosea Mungu. Watakwambia utoe sadaka, utoe shukrani, sijui ufanye urejeshwe, ufanye maombi ya toba, watakwambia ubatizwe tena upya, watakwambia ufanye hiki na kile, kwa hiyo umekosea. Wanasahau pia kwamba kumbe kuna taabu tunapaswa kupitia pia. Tukiangalia katika kitabu pia cha ya Ayubu, Ayubu alikuwa mwaminifu mbele za Mungu, lakini kuna mahali alipita kwenye taabu kiasi kwamba hata walikuja kumshauri walimwambia kwamba kuna mahali amekosea. Na hata mke wake akafika akamwambia usimkufuru tu Mungu ufe. Ili ufe. Ajui kwamba aliruhusu hiyo taabu ni Mungu, na aliruhusu furaha ni Mungu, aliruhusu raha ni Mungu. Kwa hiyo tunataka tujue kwamba maadamu unatembea katika amri, sheria na hukumu za Mungu Baba, kumbuka kwamba kuna taabu. Amesema hapa, afu angalia, anasema ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Aha, alafu anasema mstari wa 4, hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia hii ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Kwa hiyo ina maana kwamba kumbe katika hizi changamoto ambazo mpendo unayenisikiliza na unayetazama popote ulipo duniani unazopitia, maadamu umeokoka na unamfanya Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi katika maisha yako, hizo taabu na changamoto unazozipitia unafanyishwa mafunzo ya kuimarishwa kiroho ili ufike katika taji ambayo itakuwa ni nzuri, naweza kusema taji au tuzo ya dhahabu safi isiyochakachuliwa ambayo Yesu atakuvisha kuanzia hapa ulimwenguni duniani na hata kule kwenye maisha ya milele. Kwa hiyo furahia kupita katika hizo changamoto unazopitia ambazo kwa namna moja hata kanisa unalolitumikia limekuacha na kukuona kwamba wewe ni mdhambi, na wakabaki wakiangalia dosari ndogo ndogo ulizonazo kama mwanadamu au mapungufu madogo madogo ulionayo, wakakuoneshea kidole, huyu mtumishi ameshaanguka kwenye hili, hana tena nguvu ya Mungu. Haiwezekani awe anakutwa na majanga haya yote, likitoka hili sijui linakuja lipi, likitoka hili sijui linakuja lipi. Haiwezekani, kuna mahali amekosea, natakiwa atengeneze. Na ukiwa mnyenyekevu utakubali kutii unachoelekezwa. Tutoe sadaka, natoa, tufunge, nafunga, tukeshe, tunakesha, tubatizwe tena, haya tubatizwe. Lakini bado changamoto zina rise, zinainuka kila siku mpya na nyingine. Biblia inatuambia katika mstari wa 5 tuangalie, anasema mstari wa 5 anasema hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza kupata fungu la matunda. Utapataje fungu la matunda wakati hujahangaika, hujafanya kazi ya kulima, kutoa magugu, kutoa manyasi na kisha kuweka mbolea katika hiyo ardhi, kumwagilia, kupalilia, kutunza na kuweka dawa na kupruni mpaka yale mazao yakaja kutokea baadaye ukapata matunda yaliyo mema. Unataka tu ukishatupa mbegu shambani ijiotee?
Haiwezekani. Kwa hiyo na maisha ya wokovu, baada ya kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yako, lazima ukutane na changamoto za namna mbalimbali. Mpendwa unayenisikiliza na kunifuatilia popote pale katika hii dunia, hizo changamoto unazozipitia, haijalishi mwenza wako katika ndoa amekuweka pembeni, kanisa zima limekuweka pembeni, na umeshakuwa ni msamiati na umetunga na nyimbo katika kwaya yao, katika timu yao, wanakuimbia wewe kwa mafumbo na kwa kusema kwamba umekwisha kuanguka. Usikate tamaa, usiogope. Wakati unapojiona uko peke yako, hauko peke yako kama unavyofikiri. Kristo yuko karibu na wewe kuliko wakati mwingine wowote. Nachukua mfano wa mtoto akiwa anaugua, mtoto mchanga akiwa anaumwa, familia yote itakuwa karibu. Hata kama baba alikuwa ni au mzazi alikuwa ni mlevi, ataacha pombe au matumizi kutoka na kuchelewa kurudi nyumbani, atawahi kurudi mapema ili kumuuliza anaendeleaje mtoto wetu, tunampe hiki, tumpe hiki, tupeleke hapa, tufanye hivi. Lakini akiwa mzima na afya, mzee anarudi hata kesho yake, hata wiki arudi nyumbani, anajua watoto wako salama. Kwa hata wewe mpendwa unayesikiza, mahali unakopita kama ni pagumu kiasi gani, na nimesema hata kama kanisa limekuacha lote, tambua Yesu yuko karibu na wewe kuliko wakati wote, kuliko chochote unachokiamini. Nakuja mstari wa 7, yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Huyo Bwana atakupa akili katika mambo yote pale unapopita katika hali ngumu. Kikubwa ni kurudi katika neno la Mungu, ukiomba, ukisoma neno, ukijitenga katika kutafuta uso wa Mungu, haijalishi katika hayo magumu unayopitia, maadamu uko katika maisha ya kiroho, ng'ang'ana na Yesu Kristo, ng'ang'ana, endelea kumuita Yesu, mwambie pale ulipokosea kurehemu, lakini endelea kusema kwamba hautakufa bali utaishi. Zaburi 118 mstari wa 17, utayashuhudia matendo makuu ya Mungu aliye hai. Tunaendelea mstari wa 9, anasemaje? Aha. Katika mstari ule kwanza tuseme wa 9 twende ule wa 8, anasema mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu wa uzao wa Daudi kama ininavyo injili yangu. 9, nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Bwana au neno la Mungu halifungwi. Paulo mtumishi wa Mungu ambaye hatuwezi kumsogelea hata kwa kirobo alichokuwa nacho, kwa uweza wake mkubwa, kwa kumtafuta Mungu katika roho na kweli, anasema aliteswa na hata kufungwa. Kwa hiyo unaweza ukapelekwa gerezani ukafungwa gereza la kawaida tu kama Segerea, au ukafungwa gereza lote la Ukonga au Mkuza. Yesu anakupeleka kule ili akutengeneze, akufinyange, uwe mtu mzuri kwenye maisha yako. Usianze kulia na kupiga kelele, liko kusudi jema. Ni heri ukafungwa na gereza la dunia hii kuliko lile la milele baada ya mauti. Lile la kifo baada ya kufa, gereza lake halina, hakuna neno la msamaha pale. Hakuna kuachiliwa, kufungwa kwa msamaha wa rais hakuna kule. Kule ni hukumu ya milele. Tizama, angalia hapa Petro nani Paulo anasemaje? Nami katika hiyo injili ya Kristo ameteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya. Mtu amefungwa, huyu ni mtumishi wa Mungu mpaka mafuta masihi wa Bwana. Paulo amefungwa na kuteswa kwa sababu tu ya kuihubiri injili ya kweli. Na hata leo mtumishi wa kweli na muumini wa kweli anayehubiri injili ya Kristo Yesu lazima awe anapitia katika mateso na madhila kama hayo tunayoona hapo, hayo tunayosikia katika Biblia hii. Mpendwa katika Kristo Yesu wa Nazareti, tuangalie mstari wa 10 anasemaje? Kwa ajili ya hilo na stahimili mambo yote kwa ajili ya wateule, ili wao nao waupate wokovu ule ulio katika Kristo Yesu pamoja na utukufu wa milele. Mtumishi wa Mungu anakubali kuteseka, mchungaji au kuhani au mtume au nabii au mwinjilisti au mwalimu, kwa ajili ya wengine. Yesu Kristo, ukumbuke, aliteseka na kuugua na hata kifo pale msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu, sisi ambao ni wadhambi tuokolewe. Na hata leo mtumishi wa kweli na kanisa leo linatembea katika roho na kweli lazima lipite mahali kama hapo. Ndiyo, linapita mahali kama hapo. Siamini kwamba litakuwa salama kama linasema katika kumtafuta Mungu katika roho na kweli. Lazima mashambulizi kutoka katika anga, wakuu wa anga, kuzimu, kwenye nchi, kwenye dunia, kwenye bahari yaelekezwe dhidi ya huyo mtumishi na hilo kanisa, kuhakikisha kwamba kwa namna moja linasambaratika, ama huyo mtumishi pia anakufa, ama huyo mtumishi anakimbia na kuacha huduma ya Kristo. Lakini kwa yeye ambaye anamwamini Yesu Kristo katika roho na kweli, anapokutana na changamoto kama hizo, anasema okay, ninajua mimi ni dhahabu safi, sitateketea, nitainuka tena, nitasimama, nitafanya kazi ya Kristo hata ukamilifu wa dhahari, kwa kuwa ninaamini Yesu Kristo yu pamoja nami. Na kutia moyo mahali ulipo mpendwa unanisikiliza kokote ulipo unanifuatilia. Tuangalie mstari wa 11 anasemaje?
Ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye. Kuna watu wengine katika mataifa mengine na mabara mengine, ile kusema tu Yesu ni Bwana, anachinjwa pale pale, anapigwa risasi pale pale, hataki kusikika. Kuna baadhi ya mataifa katika hii dunia tunaishi yako hivyo. Sasa wewe unaishi katika mataifa ambayo una uhuru wa kusoma neno la Mungu, kulitafakari neno la Mungu, kukutana na kufanya hata injili za hadharani, jambo la kumshukuru Mungu sana katika hilo. Kuna watu wanaitafuta hiyo neema hawajawahi kuipata. Lakini hapa nazungumza na wote, wale walioipata na wale ambao hawajaipata. Si wakati wa kucheza na maisha ya kiroho sasa. Ni wakati wa kutafuta Mungu katika roho na kweli mahali anakopatikana. Haijalishi unapita katika mapito ya namna gani. Anasema kama tukifa pamoja naye, tutaishi pamoja naye pia. Na kama tukistahimili, tutamiliki pamoja naye. Kustahimili maana yake kuna mambo magumu. Binafsi katika maisha yangu ya utumishi nakutana nayo na nimeyaona na sijakata tamaa. Sijakata tamaa, haijalishi hata kama ni mwenzangu wa karibu pale ananipiga hata sinki na kuniambia umepotea, umepotea, lione kwanza. Rudi kwa Mungu aliye hai. Hainikatishi tamaa, nasema sawa, sukuma na upande huu pia. Haina shida, lakini naenda kufanya kazi ya Kristo. Ninaomba, ninamtafuta Mungu, ninaomba pale nilipokosea nisamehewe. Sijakamilika bado, mimi ni mwanadamu, lakini nitaendelea kumtumikia Yesu Kristo. Anasema kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, naye atatukana sisi. Sitamkana Yesu Kristo no matter, haijalishi kuna hali gani napitia, hata ukanichinja, hata ukanipa mateso, hata kama kanisa zima litanikimbia na kuniacha, hata na mwenza wangu na watoto wangu wakaamua kwenda kwingine, nitaendelea kuihubiri Injili kwa kila kiumbe na mataifa yote wapate kuokolewa, wajue kwamba Yesu Kristo pekee ndiye njia ya kweli na uzima. Na hata wewe naye kwambia, haijalishi ni wangapi wamekudharau, ni wangapi wamekutenga, ni wangapi wamekuacha, simama na Kristo mpaka kufa. Maisha yako ndani ya Kristo. Anasema katika mstari wa 13, kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Ninamwamini Yesu Kristo kuliko mtu mwingine yote. Ninamwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu yote. Maisha yangu tangu nilipomfahamu Yesu Kristo katika utoto wangu mpaka sasa, sijafikiria kuachana naye. Yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Haijalishi kuna watoto wangapi wa kiroho na wa kimwili niliowalea na kuwafundisha katika kweli, wakanikana, wakanitukana, wakanikimbia. Ninasema hata Yesu alikimbiwa na wanafunzi wake. Musa alikanwa na kina Kora, wakamtenga. Alinenwa na dada yake Miriam vibaya, akapata ukoma Miriam. Mimi siogopi, mimi ni nani katika Kristo? Nakwambia hata wewe pia usiogope, usikate tamaa, jipe moyo. Mstari wa 14 anasemaje? Uwakumbushe mambo hayo ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali waharibu wasikiao. Usiruhusu. Kwa hiyo kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo aliye hai, siruhusu maneno ya mashindano ambayo kila leo, na hii ni kuambia unanisikiza na kufuatia pale ulipo, silaha ambayo shetani na mpinga Kristo anaitumia sasa katika nyakati za mwisho ni maneno, ni maneno, ni fitina, ni uzushi, ni majungu, ni masengenyo, ni kila aina ya umbea. Shetani anaifahamu Biblia kuliko unavyofikiri. Mpinga Kristo anafahamu Biblia kuliko unavyofikiri. Wanakuja na kila leo na mafunuo mapya na maneno ya uongo na uzushi, na baada ya hivyo wanamsema vibaya baba yao kama ilivyokuwa walivyonena wenyewe Musa alivyonenwa, kama walivyonenwa Nabii Nuhu alivyonenwa vibaya na mtoto wake alipokuta amelewa yuko uchi akapoteza. Nataka niongee na wewe. Naongea na wewe katika jina la Yesu pale ulipo. Zuia kinywa chako kwa mwepesi wa kunena yale ambayo huna uhakika nayo juu ya mtumishi wa Bwana, juu ya kuhani wa Kristo, juu ya mtendakazi wa Bwana. Na umesikia, ingia kwenye maombi, ukiyasikia tubu, muombe rehema. Ukipata ujasiri mwambie nimesikia hivi mtumishi anasema juu yako, tunafanyaje? Huwezi tuma hata ujumbe kwenye simu yake, mwambie tumesikia wake kunena hivi, je, unafanya hayo? Tunaomba Mungu akusaidie uache hayo. Wanakuwazia mabaya, wanakunena vibaya, wanakuishia vibaya. Shetani ametumia hii silaha ya mwisho yenye nguvu kuliko maelezo: maneno, masengenyo, mateto, umbea, fitina, faraka, uzushi, vyote vinatumwa juu ya kanisa lililosimama katika roho na kweli, juu ya mtumishi wa kweli aliyesimama katika kweli. Leo wanakuwa watoto wanafunzi, wanakuwa washauri wa mwalimu, wanakuwa washauri wa mkufunzi, ni kwa sababu wanashindana. Biblia inaniambia hapa, wakumbushe mambo hayo ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali uharibu wasikiao.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli, neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu, wataendelea zaidi katika maovu. Na Kristo anapoongea hapa hazungumzi na wapagani, hazungumzi watu wa dini nyingine, anazungumza na walio ndani ya Kristo. Ninyi mnaojiita walokole, ninyi mnaosema mmeokoka, ninyi mnaojiita wataua, ndio anaongea naye. Anasema na kanisa lake, anahangaika na watu wengine wa nje, anahangaika na kanisa leo ndani. Leo katika dunia hii anazungumza naye. Na anasema katika mstari wa 17, na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwao wamo Himenayo na Fileto, walikosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwapo, hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na wache uovu. Unawaza nini juu ya mtumishi wa Bwana? Unawaza nini juu ya neno la Mungu aliye hai? Pale ulipo leo, wewe nazungumza na wewe unayesema ni mtumishi wa Mungu na mpaka wa mafuta, wewe unayesema ni muumini wa Kristo, unawaza nini leo? Unawaza nini? Nawaza nini? Angalia, sio mimi nasema, maandiko. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu, nafahamu dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Anapozungumzia vyombo, Kristo azungumzii vyombo vya kulia chakula au vya matumizi ya kunywa vinywaji. Anazungumzia kwamba wewe ni chombo cha Kristo, mwili wako huo ni chombo cha Kristo, huo mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kinywa chako kinatakiwa kinene maneno ya hekima yenye uzima, sio maneno ya laana, sio maneno ya uzushi. Moyo wako usijae fitina na uzushi, hila na mawazo mabaya juu ya watendakazi wa Kristo. Moyo wako unawaza nini? Umejaa nini ndani ya nafsi yako? Kumejaa nini? Kwenye akiba ya moyo wako kumejaa masengenyo, fitina, faraka, uzushi, umbea, wizi, wivu, ujicho, kijicho, husda, vimejaa huko ndani. Hisia mbaya, wizi, udhalimu, uchawi, ushirikina. 22 anasemaje? Lakini zikimbieni tamaa za ujana, za ujanani, ukafuate haki, imani, upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Kuombea viwete wakatembea, vipofu wakaona, wafu wakafufuka, watu wakapata mafanikio katika maisha ya kiroho, ya kimwili duniani, sio sababu ya kutosha. Kuimba nyimbo ambazo hata malaika hawajawahi kuimba haitoshi. Kunena kwa lugha kwa namna yote unavyoweza kunena haijalishi. Ubatizo hata Jordan pale kubatizwa Yesu Kristo haibadilishi chochote ikiwa hujaishi mapenzi ya Mungu aliye hai. Tafuta sana yaliyo katika Kristo. Kitabu hiki cha Timotheo, waraka wa pili Timotheo sura ya 2, tunapotafakari tukiwa katika mstari ule wa 23 sasa. Walakini anasema hivi, uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua kuwa uzaa magomvi. Shetani amekuwa akileta maswali ya kipumbavu, maswali ya kipumbavu tu ndani ya kanisa. Wanauliza maswali hayana hata maelekezo yote. Wengine wanasema hayana hata miguu wala kichwa. Maswali ya kipumbavu, Biblia inasema, sio mimi, ya kipumbavu kabisa. Tunatakiwa tuyaepuke hayo. Kwa nini inakuja? Shetani ametafuta udhaifu wako akayapanda. Nenda kamwambie baba yako, nenda kamwambie kuhani, nenda kamwambie mtumishi, nenda kamwambie mwinjilisti, nenda kamwambie mtume, nenda kamwambie nabii, nenda kamwambie kiongozi wako wa taifa, nenda kamwambie hivi mtu fulani. Baba yako wa kimwili, baba yako wa kiroho, mzazi wako wa kiroho, wa kimwili, baba yako wa kimwili, unamwambia hivi. Sasa sawa. Anasema walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua kuwa uzaa magomvi. Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu. Sio mimi, Biblia inasema awe mvumilivu, aweze kufundisha, asiwe mgomvi. Lakini unakuwa mgomvi kwa maneno, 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 masengenyo, mateto. Leo watu hawataki kuambia hii ni dhambi. Ah, sio dhambi. Mawazo yako, huu sio uovu, hapana, ni mzuri tu. 25 anasemaje?
Akiwaonya kwa upole wao washikamano naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kujua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Kwa kizazi hiki tunachoishi leo, watu wengi wanafanya mapenzi ya shetani wakidhani wanafanya mapenzi ya Mungu. Wanafanya mapenzi ya mpinga Kristo wakidhani wanafanya mapenzi ya Kristo. Wewe unayenitazama, unayenisikiliza kule uliko, popote, tafakari ya maandiko. Chukua Biblia yako, kachukua kitabu chako Biblia, waraka wa pili Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya pili, soma taratibu, alafu muombe Roho Mtakatifu. Haya maandiko yanasemaje kuhusu nini? Je, katika kanisa uliopo uko sahihi? Je, mahali unakoabudu uko sahihi? Je, wewe mtumishi unakopita unachokifundisha ni sawa kile Mungu anataka ufundishe? Au unafundisha mambo ya kujaza kanisa na kulipeleka jehanamu, lakini huna mpango wa kulipeleka mbinguni, na wewe mwenyewe unakwenda jehanamu kwenye moto wa milele. Shetani ndio alielekewa kule moto wa kuzimu. Ingawa leo idadi kubwa ya waumini wanaoitwa Wakristo wanaelekea kuzimu, wanaelekea kwenye moto wa milele kwa sababu ya kutafuta kuipendeza hii dunia, kutafuta kujibu maswali ya kipuuzi ya kipumbavu. Sina huo muda, na natamka katika jina la Yesu Kristo pale ulipo ubadilike. Naomba niombe kwa ajili yako. Mfalme wa falme na Bwana wa bwana wangu Yesu Kristo wa Nazareti uliye popote ulipo, katika jina la Yesu Kristo, na nakuombea wewe ambaye unapitia changamoto kali kwa vile umemkubali Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi katika maisha yako, hata kanisa na jamii imekutenga na imekuona mpotovu. Usizimie moyo, usikate tamaa, simama na Kristo, endelea kuomba, endelea kutafuta mahali pengine pa kuomba. Nenda kama umekufukuza kanisani, tafuta eneo lingine kajifiche, kama ni kwenye mto au kwenye ziwa au baharini, ufukweni, au kwenye mlima au kwenye bonde au kwenye msitu, kaa omba kule, tafuta uso wa Mungu. Kama kuna kanisa lingine Mungu atakuelekeza, nenda kaombe hapo. Kuna mtumishi mwingine atakusaidia, nenda. Using'ang'anie hilo kanisa la baba yako na mama yako la ulisi. Tafuta mahali. Na kiwa ni mtumishi wa Mungu, kanisa waumini wako wamekukataa na mwenza wako amekukataa na kwamba umepotea, unaleta maono ya kishetani yaliyopitwa na wakati, endelea kuwaombea, usiache kuwaonya, usiache kuwafundisha kwa neno la Mungu. Wape maandiko yanayozungumza kwamba wamepotea na warudi katika mstari, kama kina Himeneo na Fileto, warudi kwenye mstari kama kina Kora na Dathan waliomsema mtumishi wa Mungu Musa. Waambie ukweli ili wapate kuokolewa. Waambie, ikiwa Yesu alimuita rafiki yake kipenzi Petro akamwambia rudi nyuma shetani, wewe unashindwa kuambia mtu wako akikosea? Kama kuna roho ya kishetani ndani yake mwambie rudi, kwa sababu Petro hakuwa shetani, ila roho ya shetani ilikuwa imemshambulia ikaingia ndani yake ikamtesa, ikamfanya hivyo. Lakini baadaye tunaona Petro alikuja kusimama akawa vizuri na akamaliza kwa ushindi. Waambie watu wako wanaokosea, wasaidizi wako, waambie kiongozi wako, waambie ili waweze kutengeneza. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Mwanao Yesu Kristo aliye hai. Sitaki kuomba maneno mengi nje ya neno lako. Neno lako likatende kazi juu ya nafsi yangu. Naombea wawe hodari katika neema iliyo ndani ya Kristo. Waendelee kukutafuta Kristo katika roho na kweli. Nami pia nisifanyike kuwa tu daraja la kuwavusha wengine, mimi nikateketea. Naomba katika jina la Kristo, naiombea huduma hii na kanisa la Gombo Maranatha Church ama Gombo Maranatha Church popote katika sayari hii dunia, kokote waliko wafuasi wake wanaofuatilia kwa njia ya mitandao, Yesu Kristo wakapate kujifunza na wanaokuja katika hali ya kimwili mahali tuliko, waje kujifunza neno la Mungu tulipo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waje wajifunze katika wilaya ya Kibaha mjini Lumumba, waje wajifunze neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo, waje wajifunze Dar es Salaam Kibamba njia panda shule, wajifunze neno la Mungu katika huduma hii ya Gombo Maranatha Church, kanisa la Kristo aliye hai. Tunafundisha neno la Kristo kabla Kristo hajaja, kwa sababu ni nyakati za mwanzo wa mwisho wa ulimwengu. Kwa hiyo Kristo anataka turudi katika mstari, turudi chini ya mbawa zake, turudi katika ukuuli wake, tutembee katika neno lake lisilohoshiwa. Na mikuhani wa kifalme Bwana Yesu Kristo anazo tayari, nazidi kuomba na kuombea amani ya Kristo iliyo juu ya nafsi na roho. Nikiombea pia watendakazi wa huduma hii ya Gombo Media waendelee kusimama katika zamu zao, vipawa na kama waliweka ndani yao vikazidi kuchanua, ili kuwaletea watu ujumbe mataifa yote katika mabara yote ya sayari hii ya dunia saba, katika jina la Yesu Kristo wakapate kusikia na kupata kupona popote duniani katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ikiwa nimeongeza au kupunguza, ninaomba rehema. Nisamehe mimi mtumishi wa Bwana Allista, ndiye mdogo katika watumishi walioko duniani na hata mbinguni. Ninaomba nisamehe nilipoongeza au kupunguza. Nia yangu ni kutaka kila mmoja na okolewa, ndugu zangu wa kiroho na ndugu zangu wa kimwili waliookolewa wapate kuijua kweli waliosalia katika hii dunia. Yesu Kristo karibu anarudi. Gombo Maranatha. Yesu Kristo karibu anarudi. Yesu Kristo yu njiani. Atukute tumejisafisha, tumetakasika na tuwe safi. Kanisa lake likiwa safi katika roho na kweli. Amani ya Kristo inayopita amani yote iwe juu ya nafsi yako na roho yako. Mimi kuhani wa kifalme Allista Albano. Amen.